Naam, tukitoka Meru ni kwamba vikundi kadhaa vya kina mama na vijana vimewezeshwa kupitia misaada ya kifedha kuimarisha biashara zao katika eneo bunge la Dadaab kwenye kaunti ya Garissa. Wakiongoza sherehe hizo, viongozi wa eneo hilo walipeana misaada kwa vikundi hivyo kusaidia kuleta mageuzi ya kiuchumi katika ngazi za chini kupitia ujasiriamali huo. Mpango huo umeundwa pia ili kutoa msaada wa mitaji mipya ya kibiashara na kwa wanawake walio katika mazingira magumu, kuwawezesha kuanzisha au kupanua shughuli za kuzalisha mapato, kufikia ushuru wa kifedha, uhuru wa kifedha na kuboresha ustawi wa familia zao. Mbunge wa eneo hilo Farah Maalim amesema ruzuku hizo zitawawezesha wanawake kuimarisha biashara zao, kupunguza umasikini na maendeleo jumuishi kupitia uwezeshaji na wa moja kwa moja katika biashara zao.
Function today was women empowerment. We collected about 14 million shillings, 13.8 million. I added some more. We had about 14 million shillings, slightly over 14 million shillings to distribute to the different women groups, women. So we have in excess of 300 women who benefited from that. So about 370. And each lady got 40,000 shillings.
So what is the meaning of
And well, they will help, that will help them in the small businesses. If they're doing vegetable business, if they're doing milk, selling milk, they have a small canteen. This is designed to assist them. It's empowerment. It's called women empowerment. And we're given 40,000 shillings to every woman, almost 400 women across the constituency.